Chomni. Chomni. Idi. Oh. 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 Yeah. Oh. Ah. Oh.
Mama, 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 ni salama huko ndani? Mama! Hey. Pendo, Pendo, njoo tumsaidie mama, ameanguka chini hapa, zambi zake zimezidi sasa. Kimbia bwana wetu, mpeleke hospitali tukamwokoe katika hizi zambi ambazo zimemzidi. Pendo, changamka bwana, atakuja kufia hapa, manake gunia la zambi alilokuwa nalo akifika huko ni moto tu. Hebu changamka bwana.
Edina, nataka nitoke nikafuatilia mipango yangu. Nimekaa zaidi ya miezi 3 humu ndani, inabidi nitoke nikaangalia biashara zangu namna ambavyo zinaenda na kuacha huku ndani. Endapo kutakuwa na mahitaji yoyote utanipigia simu. Ipo simu ya mezani, unaweza ukanipigia. Lakini pia kwenye chumba chako nimekuwekea nguo, nataka uvae kama mtu ambaye yupo mjini. Sitaki uvae hizi nguo zako ambazo umekuja nazo kijijini. Utazivaa ukiwa kijijini. Lakini kwa sasa zipo nguo ambazo nimekuwekea pale. Edina, kuwa makini, mjini sio kuzuri. Kuna watu wengi ambao sio wazuri na hawakutakii maisha mazuri. Ukiona kitu chochote ama changamoto yoyote ama mtu yoyote ambaye anakutishia, niwe wa kwanza kujua. Najua namna gani ya kuweza kudili na hayo mambo. Umesikia Edina? Wewe ni mdogo wangu na sio mfanyakazi. Dada, usitoke bwana. Kuna hilo limjomba. Limjomba lina tabia mbaya dada, ukitoka kia Mungu litakuwa linanisumbua. Nikwambie kitu dada, kweli haki ya Mungu tena, na sijafanya kitu chochote dada. Nilikuwa navaa jana, nimetoka bafuni, limjomba likaaja chumbani kwangu, likawa linanipekenywa pekenywa, linaniangalia. Dada, dada, mwangalie huyo mjomba, sijui nilimjomba lako, mwambie mimi sitaki hayo mambo ambayo anafanya. Mjomba ananikasirisha, yaani nikiwa na deki ya anakuja kwa nyuma huko ananitizama tu, halafu mjomba nikiwa nafanya hivi. Dada, huyu mjomba hana tabia nzuri, mi nakwambia tena, hana tabia nzuri mjomba, tabia yake ni mbaya. Ongea naye, ongea naye, huyo tu ndo ambaye anakuwa ananisumbua kila wakati, lakini hao wengine hata hawanisumbui. Nikienda dukani naenda tu kwa amani, lakini mjomba tabia yake ni mbaya. Mjomba anakufanya nini? Mjomba anasubutu kufanya kitu hicho? Huyu mjomba anijui vizuri, anawezaje? Anakuwaje na tabia ya ovyo kama hiyo? Mjomba nahisi imefika muda wa yeye kurudi nyumbani kwake. Hapa sio nyumbani kwake, aende huko nyumbani kwake. Tena sinizoe vibaya. Yaani anasubutu kukufanyia wewe ambaye ni sawa na mtoto wake. Mjomba ana akili timamu kweli? Sikiliza nikwambie, siwezi kuacha kutoka, ni lazima nitatoka, lakini nikirudi nataka kuzungumza naye, na usimwambie kitu chochote, wala usimwambie kwamba umeniambia kitu chochote mpaka nitakaporudi hapa nyumbani. Asiniletee ujinga. Huyu mjomba akili zake nahisi sio nzuri. Yaani familia ya kina mama sijui ina matatizo gani. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi mamangu, lakini familia yao kuna tatizo. Ha! Sawa dada, lakini naomba dada usinifukuze. Dada usinifukuze, mimi na wewe bosi. Dada jamani, mimi usinifukuze, mimi mjini nimepapenda. Nimepapenda dada yangu. Sitomwambia kitu chochote na wala hata siwezi kumkubalia akagusa ili hekalu. Hili hekalu linawaka moto. Linawaka moto. Nikwambie kitu, kijijini baba yangu amenifunga. Unafikiri hata ataweza kuingia katika hili hekalu? Hili ni hekalu. He. Yaani mimi nakwambia atanigusa, atanasa, atagusa, atanasa. Hakuna kitu chochote ambacho atakifanya. Dada, mimi nakusubiria uongee na huyu mjomba. Huyu mjomba kama anaweza kuingia chumbani kwangu tu hivyo, ina maana dada, huyu mjomba ni tabia lake hilo. Yaani hata haoni aibu, haoni kwamba mimi ni mtoto mdogo kwake. Yaani ananichukulia kama mzee mwenzie, wakati mimi ni mdogo, ananiita. Siwezi kukufukuza Edina, lakini nataka uwe makini sana.
Ndo nilichokuwa nakwambia, mjini kuna watu wabaya, sio wote, lakini wapo. Mfano ni huyo mjomba wangu. Usimruhusu kabisa akakugusa, wala usimruhusu akakufanyia kitu chochote. Tena ikiwezekana, piga kelele za wizi, waje wamtoe huku akamchome moto. Manake mjomba simuelewi, ameniuzi sana na tabia yake. Haya, natoka. Funga huu mlango asiweze kuingia huku nyumbani mpaka nitakaporudi. Nitamkuta hapo nje, hana anapoenda, na nitamsubiri hapa ili aje anieleze vizuri.
Nakuona mama, umekuja. Umekuja na matatizo. Mama, nakuona umekuja. Umekuja na matatizo. Warata, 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 warata. Umekuja na matatizo ya mjukuu wako. Mama, nakuona umekuja na matatizo ya mjukuu wako. Anateseka, anateseka, anateseka katika mahusiano yake. Warata, warata. Mama, mizimu imekuona, imekuona mama, imekuona.
Ndiyo baba, ndiyo baba, mjukuu wangu anateseka. Walimwambia watamuoa, hakuna aliyemuoa. Naomba umpatie dawa ambayo atapendwa. Naomba umpatie dawa ambayo atapendwa na atakuwa na watumikisha wote. Baba, naomba umtoe katika dimbwi ambalo yupo. Ndiyo baba, nisaidie, nisaidie, mjukuu wangu anateseka. Nisaidie, nisaidie mganga.
Mama, usijali, usijali mama, jambo limefanikiwa. Nataka kuku wawili weupe, nataka kuku wawili weupe, nataka mbuzi mmoja, nataka na kondoo wa kike. Mama, hilo limefanikiwa. Yaani atawaendesha vile anavyotaka yeye, na kila kitu kwake kitakuwa ni kirahisi, na hata akitaka tumuondoe katika hiyo dunia, huyo mama anayejidai ni kizungumkuti, tutamuondoa. Wakwetu, wakwetu.
Sawa mganga, umepata mganga. Nataka tu mganga usimuue. Nataka wamheshimu binti yangu, na pia nataka akiongea chochote wamsikilize. Yeye awe ni kama mama mwenye nyumba. Nataka unipatie hiyo dawa, na nyingine nitakurudishia shukurani mganga, jambo hilo likifanikiwa. Nimekuelewa.
Mama, umefanikiwa, unaweza ukatoka. Usiongee na mtu barabarani, kila unayemuona akikusemesha, endelea kwenda mbele, usiongee na mtu. Mama, umefanikiwa.
Bili, Bili, kuna pesa zangu, kuna pesa zangu. Bili, usishike, Bili, usishike hizo pesa. Daktari, nirudishe nyumbani, nirudishe nyumbani, wataniibia. Mwambie daktari anirudishe nyumbani, wataniibia. Oh, mmenileta hospitali kufanya nini? Zile pesa zangu zitaondoka eh. Yewo, yewo, yewomi.
Ha? We mama, we utakuwa hujaumwa wewe, utakuwa hujaumwa vizuri. Unakumbuka hadi pesa hizo, pesa tuachie sisi mama. Laana imeanza kukupata mama. Sikiliza nikwambie, unakumbuka watu ambao umewanyanyasa na kuwatesa mama? Sasa hivi ndo umeanza kulipia. Kwani umepatwa na nini eh? Mama, utakaa hapa hospitali na utatibiwa hapa. Mambo ya pesa na vitu vingine niachie mimi. Alwatan, mi si mtoto wako bwana, hata mimi uniamini. Unataka daktari akupeleke wapi? Akupeleke wapi mamangu? Hebu acha mambo yako bwana, unanitia aibu tu. Mimi kijana wako mtanashati namna hii, naweza hata nikapata mchumba hapa hospitali. Mama, unaanza kupiga kelele za pesa. Mama, uzikwi na pesa hizo, tutazitumia sisi. Kaa kwa utulivu, subiri matibabu. Haya, niagizie hizo pesa ziko upande gani? Na usiponiagizia ni kule ndani kote ni chini juu chini juu.
Nimesema sitaki kubaki hapa hospitali. Nikatibiwe nyumbani. Sibaki. Nataka niende nyumbani. Nataka Nataka nyumbani kwangu. Ah, ute ute.
Hivi baba, uliwezaje kumuoa mwanamke mwenye akili mbaya kama mama yangu? Uliwezaje kuishi naye? Unajua mama, yaani kuna wakati mwingine anafanya vitu hadi mimi mwenyewe nashtuka. Mzee wangu, uliwezaje kuvumilia? Unajua sasa hapa ndo nimeamini kwa nini ulikuwa unazunguka zunguka huko nje. Mama yangu ni kichaa. Yaani nimewambia hadi madaktari wamchome sindano ya usingizi. Baba, mimi naenda zangu nyumbani. We kama utakaa hapa na huyu mke wako mwenye kichaa utakaa naye. Mi nahisi kuna kitu ambacho ameanza kurukwa na akili. Baba, hauniambia au unataka kumtoa kafara? Niambie baba, tugawane hizo mali. Unajua mama, yani kuna kitu kimoja katika akili yake mi naona kama hakiko sawa. Yaani kama kuna mshipa mmoja umetikisika hivi. Vitu anavyofanya ni vya ajabu baba. Yaani mwanaume kamili hawezi kuvumilia. Babangu na wewe nahisi kuna nati moja imekatika, ndo maana mkaweza kuishi pamoja. Mimi yule hata nipewe dakika 5 siwezi. Bili, huyo ni mama yako unayemwongelea. Umesikia wewe? Ni mama yako. Awe na kichaa, awe ni nani, ni mama yako tena mzazi. Hivi wewe kama unashindwa kukaa na mama yako, unategemea ni nani ambaye atakaa na mama yako? Tunavumilia, tumehifadhi mengi mioyoni mwetu. Mwanaume hatoi sauti na kupiga kelele, mwanaume anamezea na kuvumilia ndani ya moyo. Huo ndo wanaume. Unafikiri mimi ningekuwa sio mvumilivu ningeweza kuishi na mama yako? Hapana. Kwa hiyo hata wewe ukiwa na mwanamke wako, jifunze kuwa mvumilivu na kuweka vitu ndani ya moyo. Sio kila kitu kinatakiwa kizungumzwe. Vitu vingine ni siri ya ndani ya moyo, siri ya nyumba. Mama yako ni mwenda wazimu ndio, lakini ni mke wangu na ni mama yako. Sioni haja ya wewe kupiga kelele. Unaondoka unaenda wapi wakati hujajua mama yako anaendeleaje? Nakuelewa mzee wangu, lakini mzee wangu, hayo unayoyaficha ndani ya moyo utakuja kukauka, uanguke, ufe na tushindwe kukusaidia. Sasa baba, sikiliza nikwambie, mi lazima niende nyumbani. Unajua nilikuwa sijala, sijapata msosi, lakini pia dawa zangu nimezisahau nyumbani, ni lazima niende. Lakini mzee wangu, wewe ni bwana yake, utakuwepo hapa, hata wakikuhitaji utaenda. Mimi ni mtoto wake tu, Sisi ni vifaranga vyake, lakini wewe ndo mtu wa ndani. Umesikia baba? Sikiliza nikwambie, yule mama kule haamki sasa hivi wala nini. Utakaa hapa babangu mpaka utakaukia hapa. Anatakiwa akae kwanza pale atulie kidogo. Lakini baba, kitu kingine, naenda nyumbani pia. Kule nyumbani unajua sijaacha mazingira mazuri, tusije tukala sumu wote, hata ukute hata wamemwondosha huyu, manake ana dhambi nyingi mama, amewatesa watu wengi. Ongea na mkeo. Hizo bangi kijana wangu ambazo umeanza kuvuta, punguza. Bangi ni mbaya, wacha, zitakumaliza. Bili, haya, nenda nyumbani, labda yawezekana ni hizo dawa zako ambazo hujameza, kuna kitu kimepanda kwenye ubongo. Haya, kwaheri.